2021 waamuzi walikuwepo wakamaliza mchezo vizuri, Yanga wakwenda uwanjani na Simba alikuwa uwanjani.
Na Simba alikuwa uwanjani Na alama tatu Simba hakupata, kisa busara ilitumika.
Mbona sasa hivi tunasema sasa Yanga hajaenda uwanjani, mechi ya Simba hajaenda uwanjani, Yanga ameenda uwanjani, alafu
Simba ndo ajenda uwanjani. ile sasa ile unajua ina utofauti kidogo.
Lakini na waamuzi walikuwepo.
ile walienda kila moja kwa muda na waamuzi mechi walioenda mara ya pili waamuzi ndo walikuwepo na ndo muda ambao ulikuwa umepangwa. Kwa hiyo ikatumika busara. Manake kwamba hizi busara ambazo zinaendelea kutumika ndo zinazoendelea kuwapa nguvu hao ambao wanaendelea kuyafanya haya. Sababu kama pale ingetolewa adhabu sidhani kama leo hii haya mambo
Binafsi
Simba walipaswa kupewa point 3 pale.
yangejirudia. Ndio kwa mujibu wa maelezo ya Mzee Mguto
Kwamba mtu angeshushwa daraja.
Lakini kilichotokea busara ilitumika kisa mtu angeshushwa daraja. Binafsi nadhani kwa hii kauli ya mwenyekiti wa bodi Steven Mguto, TFF pale wanatakiwa kujiuzuru. Wanatakiwa kujiuzuru. Hawatoshi.
Pale TFF hawatoshi.
Hawatoshi. Na wamekubali Simba na Yanga kuwa kubwa kuliko kanuni na sheria. Amekiri Mguto, amesema Simba na Yanga ni wakubwa.
Mtoto mleavyo ndivyo wakuavyo.
Amesema wanatupa kazi ngumu kufanya maamuzi, maana ingekuwa ni kazi nyepesi tungekuwa tunatumia kanuni. Wewe umefanya hivi shuka daraja, wewe umefanya hivi kato point 3, lakini hawana huo uwezo. Sasa sisi Watanzania tutakubali kuongozwa na viongozi ambao hawana msimamo, ambao wamekubali kuwa nyuma ya Simba na Yanga? Leo tunashindwa kuchambua mechi, tunashindwa kumchambua Elie Mpanzu, tunashindwa kumchambua Pacome kwa sababu busara zimetumika over kanuni na sheria.
Tupo tunachambua kauli.
Wiki mbili wachambuzi tunarumbana kwa sababu ya busara kuliko kanuni.
Lakini busara ipo.
Lakini
Busara ipo kwenye chochote.
Hivi vitu vyote Juma vinasababishwa na busara kuliko kanuni. Kanuni zingefatwa kusingekuwa na hichi kitu. Simba na Yanga ni wakubwa, lakini tumewahi kuona Juventus wanashushwa daraja Italy. Kwenye issue ya Calciopoli, Juventus ni kubwa, ina fan base kubwa kwa sababu watu wanasimamia kanuni na sheria.
Ndio klabu yenye vikombe vingi Italy.
Ndio, ukifanya kosa watu wanakunyoa. Kauli ya Mguto, mimi nimesikiliza interview yote ile.
Ndio.
Kuna vipande hatujavicheza hapa bwana Juma hayo.
Ndio.
Ili sakata, narudia tena, ili sakata hakukuwa na sababu yoyote kikanuni ambayo ingefanya dabi ya tarehe 8 isichezwe. Watu walitumia busara kwa kuogopa ukubwa wa Simba na Yanga wakaahirisha game. Lakini kiuhalisia hakukuwa na machafuko, picha haikuwa kwenye condition mbaya, hakukuwa na issue ya usalama, kwa sababu mimi Juma ninaamini upana wa jeshi la polisi. Jeshi langu la polisi Tanzania lina uwezo wa kuwalinda Watanzania milioni 61. Unaniambia vipi kwamba polisi walishindwa kuwalinda mashabiki 60,000?
Watu waliangalia mazingira yale kwamba fujo inaweza ikatokea.
Fujo gani?
Si watu wamezuia watu wasiingie.
Uliona footage yoyote kutoka Azam au kuona footage yoyote hata online media ya uvunjifu wa amani siku ya mechi? Juma, ulikuwa mtandaoni. Wewe ni mtu wa mtandaoni.
Mechi ilishaahirishwa sasa kesho yake.
Kitu ambacho kilipelekea game kuahirishwa.
Fujo za jana zake.
ya Hapana, ni tarehe 8 yenyewe. Sio ya jana yake, ni tarehe 8 yenyewe. Wanasema kulikuwa
Kwa sababu mpaka ile asubuhi taarifa ya bodi ya ligi na TFF walikuwa wanaposti mechi ipo.
ilikuwa inasema mechi ipo. Ndio.
Mechi ilikuja kubadilishwa baadaye Kuanzia saa 8 ndo taarifa ikatoka kwamba
saa 8. Kwa hiyo wanacho
Wao waliona kwamba kama watu wakienda kwenye mechi na jana matatizo matukio yale yalitokea, tukiruhusu watu wakienda manake timu zote mbili zitaenda uwanjani, watu wanaweza.
sasa Magunga, samani kidogo utaongea ndugu yangu. Mimi nachotaka nikwambie kitu kimoja. Ukiniambia issue ya jana yake, Simba walinyimwa haki ya kutrain kikanuni, wao hawakutoa taarifa. Kwenye kanuni ya 34 ambayo inafanya mechi iahirishwe, haikuwa sababu ya msingi ya kuahirisha game. Yaani wewe kutotrain hakuifanyi bodi ya ligi kuahirisha game. Kwa hiyo pia na yenyewe ni sababu dhaifu. Lakini wao kwenye barua ambao wameandikia Yanga, ambao na wao wamekuja kuikana bodi ya ligi kupitia Boimanda, inasema kwamba tarehe 8 kulikuwa kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, kitu ambacho hata we Juma nikikuuliza Haukuona hata clip yoyote ya uvunjifu wa amani. Mimi binafsi niliona tu mtu ambaye aligongwa na umeme sijui
Sasa hapo Ansi,
Sasa
akafariki.
ilikuwa ni baada ya mechi kuahirishwa wakati wanaondoka.
hiyo ilikuwa ni baada.
Lakini hapo
Lakini
Ndio kitu ambacho nilikiona.
sasa kwenye barua hiyo ambayo unaisema kama wamekanusha kwamba hawajaiandika.
hawakusema wajaandika, walisema wana mawasiliano yao ya ndani, hawakukata swala la barua.
Ni nani? Barua imetolewa kisirisiri kwenda Yanga.
Sasa si mawasiliano ya ndani kama ambavyo amesema.
Barua, ngoja nikwambie Jessica, barua imevuja. Watu wameona taarifa ya tarehe 8 na barua ya Yanga.
Imevujishwa.
Hizo barua mbili zikikutana zinapigana ngumi. Watu wameamua kuja kukanusha. Kwa sababu unaambia watu kuna uvunjifu wa amani, kitu ambacho hamna. Unaambia kuna viashiria vya rushwa. TAKUKURU tumewapigia juzi hapa, wanasema hawajapata ripoti yoyote kutoka TFF.
Lakini uchunguzi si unaendelea, labda watapelekewa.
TFF hawana chombo, hawana kamati, hawana sijui nini ambacho kinawafanya wao kuanalyze issues zozote za rushwa mpaka wapeleke TAKUKURU.
Si watapeleka?
TAKUKURU lini sasa?
Si bado wanachunguza?
Sasa ina maana kama ilikuwa ni issue ya kupeleka, ilibidi wapeleke tarehe 8 ndo waahirishe game. TAKUKURU wa confirm kwamba ni kweli kuna viashiria vya rushwa, game iahirishwe. TAKUKURU mpaka juzi wanasema hawajapokea chochote, ni uongo tu. Sasa viongozi gani ambao wanauongoza mpira wa Tanzania kwa kutumia busara, kanuni zinawekwa pembeni?
Kwani busara haipo Magunga kwenye maamuzi? Mbona hata kwa waamuzi huko sheria 17 kuna wakati mwamuzi anatumia busara. Kila kosa angelikuwa anatoa tu kadi, basi wachezaji wangeisha uwanjani, hata mahakamani.
Hata mahakamani busara unaweza kutumia, lakini
Sasa kwa nini Hans aone kama mtu kiongozi ametumia busara ni changamoto?
no, na waelewa wote wawili, wewe pamoja na Hans.
Ehe.
Hans anachotaka yeye ni shirikisho ama bodi ya ligi waje na taarifa ambayo itakuwa haina utata wa aina yoyote. Yaani kama kulikuwa kuna changamoto za kiusalama ama kulikuwa kuna changamoto za rushwa, waje waseme ni vitu gani vilifanyika na uthibitisho uko vipi. Lakini kwa kweli ambacho nakuelewa Juma, busara ipo kwa maana kwamba mlikuwa mnazungumzia issue ya usalama hapo. Usalama ni neno pana sana. Inawezekana kusiwe kuna uhatari wa watu kupigana, lakini maybe nyuma kuna taarifa zinaenea kwamba kuna vitu vinaweza vikafanyika.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo watu kuepusha hivyo vitu, maybe ndio maana wanaweza kaona okay guys, ili ya mambo yasitokee basi tunatakiwa yes.
Tusifanye chochote.
Kwa hiyo kwenye issue ya usalama Hans, usalama ni neno pana sana.
Ni pana kidogo Hans, ndugu yangu.
Lakini pia umeongelea
Watu wameshaongea kwamba kesho wakija uwanjani kwa haya mambo yao, sisi kesho tunawapiga mawe.
Lakini hapo mnapingana na kauli ya Mguto, anasema wangeahirisha mechi timu ingeshushwa daraja. Hiyo ndo point ya msingi.
wange
Wangeahirisha mechi, I mean wasingeahirisha mechi timu ingeshushwa daraja.
wasingeailisha.
Ambao ni nani?
Si ni Simba
Si kanuni na vigezo vinakuwa vimefuatwa.
Okay, hebu Juma turejee kwenye maneno ya Mguto kuhusiana na dabi ya mwaka 2021. Sababu ambazo walizitoa kuhusiana na ile dabi na ambacho anakiongea Mguto kwa sasa ni vitu viwili tofauti. Kinachoongelewa sasa inaonekana kwamba ile dabi busara nyingi zilitumika ili mambo yakae sawa sawa. Na kama mlipeleka waamuzi uwanjani, timu moja ilifika kiwanjani na waamuzi waliomaliza mchezo, maanake Simba alistahili kupewa alama 3 kwenye ule mchezo. Hiyo scenario anakuja kuifananisha na hii scenario ya juzi ya tarehe 8, na anasema kwamba ili jambo ni gumu ukifananisha na lile jambo ambalo lilitokea mwaka 2021. Kwa unachokuja kukiona hapa Juma ni kwamba inawezekana pia ukarejea kwa Hans kwamba maneno anayoongea Mguto kunawezekana kuwa kuna sababu kubwa kwamba hiyo dabi iliahirishwa si kwa sababu labda alizozitaja. Kuna sababu nyingine tofauti mpaka mechi iliahirishwa, na maybe hizo sababu labda hazina nguvu za kuwashawishi watu ama umma kuhusiana kwa nini dabi iliahirishwa. Kwa sababu ukimsikiliza maneno anayoongea Juma, huyo ni mtu ambaye yupo kwenye kamati kama sikosei.
mwenyekiti wa bodi
Na mwenyekiti wa kamati ya saa 72 ni yeye.
Unanielewa? Yaani taarifa wanazozitoa kwenye mitandao ya kijamii kupitia kurasa zao, interview wanazozifanya zinawachanganya watu. Unanielewa?
zinaleta ukweli.
Yes, of course, lakini pia zinawachanganya watu. Wewe mwenyewe baada ya kusikia hiyo interview umenote kitu gani?
Ni busara bin busara tu, kwa sababu 2021 Yanga 2021 walipaswa kupewa adhabu. Tuwe tu wa kweli.
Ndio.
Ndio.
Kwa mujibu wa maelezo anatakiwa kupewa
Si ndio hivyo?
Yes.
adhabu.
Basi hii jiji imetoka.
Yaani unasikia Juma?
GG. Ya Juma bwana.
Kwa hiyo tunaishi kwa kubalance.
Kitu ambacho mimi nakiona.
Sasa
Mimi ndio maana nakwambia bodi TFF hawatoshi.
Lakini pia Juma Juma, mpira wa nchi hiyo unaujua kiundani.
waondoke.
Wewe unaamini kitu kinachowafanya hawa viongozi wa bodi ya ligi na TFF kufanya maamuzi, uone kama kuna nguvu nyingine kwenye hivi vilabu ambayo inawafanya watu kufanya maamuzi?
Ndio maana mzee amekwambia vizuri, ili jambo likiwa zito wanalipeleka wapi?
Serikalini.
Serikalini.
Magunga, tulikuwa tunaambiwa Manchester ni timu ya Malikia. Lakini inapokuja swala la sheria ni pale pale unanyolewa. Au unasemaje Evans?
Yeah, yani ambacho nilikuwa nakisema labda hujanielewa Hans, kwamba inawezekana kuna viongozi wa kiserikali ambao pia wanalifanya hili swala kuwa gumu zaidi na ni wafuasi wa hivi vilabu.
Wana ushawishi.
Viongozi wa TFF mnatakiwa kusimamia kanuni. Sasa mkiwasikiliza viongozi wa serikali ndo hapo mnapoteza weledi wenu.
Na unajua Hansi, mimi kwenye hili mimi nasubiri ripoti ya mwisho ya baada ya uchunguzi wote kukamilika, ambao ndo sababu ya msingi ambayo wao wameitaja ya kuahirisha mchezo kwenye viashiria vya rushwa, uvunjifu wa amani, na kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa bado viko kwenye uchunguzi. Vikikamilika, hiyo taarifa ikitoka, ndo watu tutakuwa tuna hiyo room sasa ya kuona kwa sababu 1 2 3 4 5 hizi ndo zinaweza zikapelekea kweli tukaahirisha mechi, au hapa ndo sehemu ambayo hawa jamaa waliamua kupiga nje. Ila sasa hivi wao wanaweza kujidefend hapo tu. Yaani kuna vitu sisi bado hatujamaliza uchunguzi na hivyo vitu vyenyewe.
Waache kufanya mahojiano basi.
Unajua kuna muda ni hayo mashinikizo yanayotoka nje. Yaani watu tunapeleka hiyo pressure, kuna muda wanatamani kuongea, na unajua kuna muda ukiwa unaongea sana unaweza kujikuta unaongea vitu vingine ambavyo havipo. Yaani unaenda kuharibu sasa. Hichi ambacho anakizungumza ukianza kukompea tukio la 2021 na tukio hili, unaona ni matukio mawili tofauti. Ila kinachozungumza, yani ukimsikiliza vizuri, issue kubwa inayozungumzwa hapa ni busara. Sio kanuni.
Na Evans ni hicho kinoti hapo Juma. Ni kwamba bodi ya ligi na shirikisho hawana nguvu mbele ya Simba na Yanga.
Always tumekuwa tunazungumza hapa, Simba na Yanga ni timu kubwa,
hawana nguvu. wanapata ugumu kwa sababu hivi ni vilabu vikubwa.
Yaani mfano rahisi tu Magunga. Wewe angalia juzi hapa tulikuwa na mashabiki wale ni wa Tabora. Wanalalamika wanacheza mechi 4 mfululizo saa 8 mchana. Simba na Yanga mara mwisho unaona wanacheza saa 8 ni lini? Hakuna. Ila wao wana mandate ya kuamua bana mchezo wetu sisi usogezwe kwa sababu 1 2 3. Ila watu wengine hiyo room haipo.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.